Habari za siku ya leo, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 7 2026. Uko nami Pendo Goton. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Twaha Lulengulule ameongeza operesheni ya kushtukiza ya ukaguzi wa vyombo vyote vya moto katika barabara ya Tabora Kigoma, maeneo ya kata ya Chemchemu Tabora mjini, huku akisisitiza madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kuwachukulia hatua waliobainika kuwa na makosa yasiyovumilika.
Hili gari bovu. Nani Joshua yuko wapi? Ingia dereva, nani aingia askari hapa, aliende kituoni likakaguliwe vizuri.
Habari zenu abiria. Tunafanya ukaguzi wa kukagua vitu mbalimbali kwenye mabasi lakini na magari mengine, lakini kubwa kabisa ni kupima madereva ulevi, kwani ni moja ya chanzo cha ajali ni ulevi. Kwa hiyo zoezi hili ni endelevu katika mkoa wa Tabora. Tumeanzia sasa hivi kupima mabasi, magari makubwa na magari madogo. Dereva yote ambaye atakuwa ni mlevi tutachukua hatua kali kabisa kumfikisha mahakamani, lakini na kufungia leseni yake. Kwa hiyo abiria anatakiwa safari njema, lakini endapo kama kuna mwendo kasi, basi namba zetu zipo, mtujulishe tuchukue hatua.
Leseni hana?
Hana hata leseni.
Iko wapi? Namba zake?
Mbona haina lata? Lata imekwisha.
LATRA wanasema alikuwa anafuatilia lakini
Anafuatilia kwa nini gari inaingia kazini wakati lata haina?
Leseni yako?
Hii hapa.
Iko vizuri?
Leseni iko vizuri.
Eh.
Sawa.
Kuanzia mpaka saa 6. Mvute aje apaki hapa mbele hapa. Tunataka leseni halisi, hatutaki au ilishaisha.
Eh, ilikuwa imeshaisha hapa ndo tumesoma.
Unaona? Huyu utazunguka naye peleka kituoni mpaka apatikane dereva ambaye ana leseni halali. Mpime kwanza kilevi hapa. Ana ngapi? Haya. Lakini hataruhusiwa mpaka apatikane dereva mwingine ambaye ana leseni ndio itatoka. Wapime wote hao. Pime na huyu aliyekuwa amelala. Hana kilevi. Haya. Haya magari yasitoke. Huyu hana leseni, gari ipaki. Kwa nini unampa dereva ambaye hana leseni? Wote dereva na mwenzake na wote. Chukua wote, weka waende mahabusu.
Alkoli 109.
Tumekupima sasa hivi una kilevi 109. Wewe hupaswi kuendesha gari la abiria. Rudisha gari, atapatikana dereva mwingine ambaye hana kilevi aweze kupeleka abiria. Wewe utachukua hatua kupeleka kituo cha polisi kwa taratibu zaidi.
Huyu alikuwa anaendesha gari hana leseni. Huyu alikuwa amelala.
Na kuuliza kwa nini umempa fundi badala ya wewe dereva? Huyu ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa pembeni.
Kwa nini umpe, kwa nini ukae pembeni na wewe ndio kazi yako kuendesha gari? Wewe si ndio dereva?
Mimi ndio dereva.
Umempima huyu? Leseni yake?
Unasikia mkuu? Labda nieleze.
Chukua gari, chukua dereva huyu, gari iko wapi? Haya, DTO, chukua peleka mahabusu huyu na huyu wote.
Mkoa wa Ruvuma umeweka lengo jipya la kukusanya shilingi bilioni 66.63 katika mwaka wa fedha 2026/2027 baada ya kufanikiwa kuvuka lengo la awali la kukusanya mapato kwa mwaka 2025/2026. Mkoa huo ulikuwa umepangiwa kukusanya shilingi bilioni 54 lakini ulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 61, hali inaonyesha uimarikaji katika shughuli za kiuchumi pamoja na mwitikio mzuri wa kulipa kodi kwa utekelezaji wa mujibu wa mlipa kodi.
TRA tuko mwanzoni mwa mwaka wa fedha 2026 2027. Tunashukuru Mungu tumeufunga mwaka wa fedha 2025 2026. Ni mwaka ambao kama mkoa tumeufunga kwa mafanikio makubwa. Ni mwaka ambao miezi yote 12 kwa mwaka wa fedha 25 26 mkoa wa Ruvuma tumeweza kuvuka malengo yote. Kwa mwaka ule tulikuwa tumepangiwa kuvuka, tulikuwa tumepangiwa kukusanya lengo la bilioni 54, lakini tukafanikiwa kukusanya bilioni 61 kama mkoa. Kwa hiyo na miezi yote tuliweza kuvuka kama mkoa, tukawa tumepata clean sheet. Kwa hiyo 25 26 tunamshukuru Mungu tumeifunga salama. Kwa 26 27 kama mnavyojua lengo la mamlaka pia limeongezeka kitaifa kama taasisi. Mwaka 2025 26 taasisi ilikuwa imekasimiwa, ilikuwa imepewa lengo la kukusanya trilioni 37. Kwa 26 27 serikali imeipangia taasisi kukusanya lengo la trilioni 41.8. Sasa sisi kama mkoa wa Ruvuma na sisi tukiwa sehemu ya taasisi, sisi lengo letu ni Bilioni 66.63 ndio lengo ambalo tumepewa kama mkoa kulikusanya, bilioni 66.63. Kwa hiyo tutapambana kama mkoa kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya kiasi hicho cha pesa. Mikakati tuliyo nayo ni mingi. Mikakati ni mingi. Nimeona juzi hapa limekuja gari la ofisi inayotembea, gari letu linalo move, lakini ni ofisi ile, ili tuweze kuwafikia walipa kodi wengi zaidi, tuweze kuwafikia mahali ambapo walipa kodi wanashindwa kuja kwenye ofisi zetu kwa sababu ya gharama au umbali. Kwa hiyo tunawafuata na tunaendelea kutafuta maeneo mbalimbali katika mji wetu huu uliotawanyika ili tuweze kuweka senta mbalimbali tuweze kuwafikia wengi zaidi. Kwa kuwafikia maana yake ni kuwafanyia registration, kuwaingiza kwenye wigo, ili kila mtu, kila anayefanya biashara, kila anayepata kipato kwa mujibu wa sheria kuanzia milioni 4 na kupanda juu, ambayo ni mauzo kwa mwaka, basi aweze na yeye kuchangia katika kapu hili la mkoa wetu na mwisho wa siku kuchangia katika kapu la taifa. Kwa hiyo mikakati ni kufanya usajili, kupanua tax base. Mikakati ni kuendelea kufanya engagement, kuendelea kuwa na wananchi kwa karibu zaidi, kuendelea kutoa elimu kwa karibu zaidi, ili wafike mahali walipe kodi kwa hiari, wasubiri kusukumwa sukumwa, mtu ainuke tu aone ni wajibu wake na I feel very proud kwenda kulipa kodi hiyo. Na sisi tusitumie gharama kubwa sana kuwafuatilia hawa watu ambao hawajalipa kodi, ili wao waweze kulipa kwa hiari. Mfanyabiashara anayestahili kutumia mashine asipoitumia, ina maana kuna kodi ya serikali inapotea, na kodi ya serikali ikipotea, mwenye kulaumiwa ni sisi TRA. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, kama mtumishi wa mamlaka anatakiwa hili jambo aliangalie kwa macho mawili. Kwa hiyo tunafanya taratibu za kupita mtaani, lakini kwa kutumia mifumo pia kuangalia huyu mauzo yake yamefikia kiwango ambacho anatakiwa kutumia EFD mashine. Kama mfumo unatuambia huyu anafikia, basi tunamwendea, tunamuandaa na tunahakikisha amenunua hiyo mashine na anaanza kuitumia na risiti zinatoka, na tunaendelea ku monitor kwenye mfumo wetu, je, anaitumia ile? Na pamoja na hayo lakini tunapopita kwa ajili ya compliance, kumonitor pila zote za compliance katika mitaa, hilo nalo pia tunaliangalia. Mashine anayo, anaitumia, tunarudi kwenye mfumo, je, anaitumia vizuri, anaitumia inavyopasa? Na je, kwa mauzo haya anatakiwa kuingia VAT? Je, kwa mauzo haya tunamweka katika kategoria gani? Kwa mauzo haya atakadiriwa kiasi gani? Hayo yote tunayamonitor katika mifumo yetu, lakini pia tuna monitor physically ili mwisho wa siku mtu alipo.
Mbunge wa jimbo la Chato Kusini Mheshimiwa Pascal Lutandula amewaomba wawekezaji wa madini kujitokeza kusaidia uboreshaji miundombinu ya elimu katika jimbo hilo kwa kujenga mabweni ya wanafunzi. Ametoa ombi hilo mbele ya Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde wakati wa ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Chato.
Ombi wangu kwa serikali, ombi langu ni waombe wawekezaji wote mnaowekeza Msasa, mnaowekeza Makulugusi, muweke kipaumbele kwenye kuzalisha elimu. Tuna shule ya sekondari hapa haina mabweni, Mheshimiwa Waziri, na tabia ya wachimbaji unajua, mchimbaji akishapata hela yake aangalie umri wa binti, yeye kuanzia miaka 15 ni halali. Sasa hiyo ni mbaya. Mabinti wengi kwenye utafiti unaonyesha kwenye mabinti wanaoanza shule wa mabinti 10, watatu, wawili mpaka watatu hawamalizi shule ya sekondari. Niwaombe wawekezaji, tujengeeni mabweni ili hawa watoto mnaochimba madini kwenye ardhi waliopewa na Mungu wanufaike, wamalize elimu yao salama, na wao waje wachimbe wawe matajiri kama nyie. Niombe kampuni hapa nyuma yetu tuna sekondari, hatuna mabweni, na leo mnatuwekea soko la dhahabu hapa, vijana watajaa noti, na mimi natamani watajirike, lakini tuwalinde watoto hawa kwa kizazi cha kesho, tuwajengee mabweni sekondari ile tuweke. Na mimi mbunge wenu, kwa sababu ni mchimbaji, nitawaunga mkono. Natamani kabla sijaondoka hapa mniambie mtafanya nini kwa ajili ya bweni hapo.
Chini ya ushirikiano na RMO tuandae watu wote waliopo Chato hapa wanaonufaika na sekta ya madini. Tukimaliza hapa kuzindua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukafanye harambee. Mimi mpaka naondoka hapa siku hiyo fedha ya mabweni mtakuwa mmeipata. Msipotoa siku hiyo, Lutandula na wenzako, mnafahamu sehemu ambayo nitawabania. Sefu yuko wapi? Kumbe Sefu yuko hapa tena. Sasa kamati yangu itaongozwa na Lutandula, Sefu pamoja na
GSM wa Katoro.
GSM wa Katoro yuko wapi? Kwani hapa ni kwao? Na Buyamba hapa ni kwao? Sasa kumbe Buyamba. Kwa hiyo GSM wa Katoro. Alafu
Kabuo yuko kusini kule.
Na Kabuo yuko?
Yuko Chato.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Au unawamudu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi nitaomba tu nisiondoke na aibu. Siku nitakayokuja kuzindua hapa niwaachie wanachato kusini Makurugusi hapa. Niwaachie bweni lenu, ndio itakuwa heshima. Sababu Mheshimiwa Rais kanituma kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Kwa siku nitakayokuja, ndugu zangu, jua mkiniona tu na bweni limepatikana.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Henry James amewataka wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wa halmashauri na taasisi za umma kuhakikisha wanatoa kipaumbele kwa ununuzi na matumizi ya bidhaa zinazozalishwa ndani ya mkoa wa Iringa, akisema hatua hiyo itaimarisha uchumi wa ndani na kuwapatia wajasiriamali masoko ya uhakika.
Baadhi ya bidhaa nyingi zilizotolewa na wajasiriamali, naomba niwasisitize wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, ni vyema hawa ambao bidhaa zao zinazalishwa kwa wingi katika maeneo yetu, sisi wenyewe wananchi wa Iringa na taasisi za umma tujenge desturi ya kununua bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wa maeneo yetu. Sisi wenyewe lazima tuwe ni soko la kwanza la wajasiriamali wetu. Kama mjasiriamali wa Iringa anazalisha bidhaa nzuri, tusimwache akahangaika kutafuta masoko mbali bila sisi wenyewe kuwa watu wa kwanza kununua bidhaa zile. Kwa mfano, wapo ambao bidhaa zao zinahitajika maofisini. Ni muhimu wakurugenzi, nyinyi wenyewe mkawa wateja wa vikundi hivi, ili mradi bidhaa zile zinakidhi ubora na zinaweza kununuliwa kwa utaratibu zilizowekwa na serikali. Ni muhimu sasa tukaanza kuona sabuni zinazotumika kwenye ofisi zetu, basi walau zinunuliwe kutoka kwa wajasiriamali wadogo hao ambao tumewapa fedha za halmashauri kufanya hiyo kazi. Lakini pia kuna baadhi ya shule wanatumia chakula cha lishe. Ni muhimu wale wajasiriamali ambao wana uwezo wa kusupply chakula cha kutosha kwenye hizo shule, basi shule hizo zielekezwe kununua kwa wajasiriamali ili tuwaongezee nguvu za kiuchumi za kuendelea kufanya hiyo kazi, lakini pia kurejesha ile mikopo ambayo tumewapa kwa lengo la kujiongezea nguvu ya uzalishaji. Mafanikio tuliyoona mwaka huu yanatupa wajibu wa kufanya vizuri zaidi katika miaka ijayo. Mkoa wa Iringa utaendelea kuboresha maonesho haya ili yawe jukwaa la kujifunza, kufanya biashara, kuvutia uwekezaji, kuhamasisha matumizi ya teknolojia na kuongeza thamani ya mazao yetu. Pamoja na hayo, tunapoelekea kushiriki maonesho ya Nane Nane ya kanda ya nyanda za juu kusini yatakayofanyika mkoani Mbeya, ninatoa wito kwa waoneshaji wetu kuendelea kuiwakilisha vyema Iringa kwa kuonesha ubunifu, ubora wa bidhaa na ushindani unaotutambulisha vyema na kitaifa na kimkoa katika kazi ambazo tumechagua kuzifanya.
Kwa majina naitwa David Munkyala, ni mkurugenzi bodi ya maji bonde la Rufiji. Kwa kweli bodi ya maji bonde la Rufiji ina mchango mkubwa sana katika sekta ya kilimo, kwa sababu moja ya majukumu makubwa ya bodi ya maji bonde la Rufiji ni kugawa maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini jukumu lingine ni kufanya tathmini na kujua kiwango cha maji kilichopo, na jukumu lingine ni kutunza na kuhifadhi vyanzo vya maji. Tuna jukumu hilo la kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa ili viweze kutufaa sasa kwa ajili ya kumwagilia kwa vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye.
Wataalamu wabobezi wa masuala ya usalama wa mionzi na nyuklia kwenye vifaa visivyo vya uchunguzi wa kiafya kutoka mataifa 25 ya Afrika wamekutana kwa siku 5 kwenye mkutano wa kikanda jijini Dar es Salaam ili kujadili matumizi salama mionzi hiyo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Daktari Amos Nungu, akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania, ameeleza umuhimu wa wataalamu kutoka bara la Afrika kubadilishana ujuzi.
Upande kuelekea upande kwa TM. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba Kupitia nchi 32, kupitia mawasilisho 32 kutoka kwa wenzetu, tutajua kwamba wako wapi, wamefikia wapi, kwa sababu wengine hata hiyo taasisi kama ya TAEC hawana wao, wengine wako zaidi mbele yetu. Kwa hiyo kwa pamoja tuna fursa ya kujifunza kwanza kutoka kwa wataalamu waliopo hawa wa International Atomic Energy Agency, lakini kwa mtaalamu aliyetoka Portugal ambaye wao wako mbele zaidi kwenye masuala ya teknolojia haya, lakini hao wenzetu wa Kiafrika hawa. Kwa hiyo ndo fursa kubwa tulionayo kwa kuhost mafunzo haya. Kwanza umeona imetoa fursa ya kuwa na washiriki wengi kwa nchi zingine, tuna watatu, lakini pili, kama nilivyosema, tutapata fursa ya kusikia kutoka kwa wenzetu mbalimbali. Kwa hiyo kwa pamoja tukiunganisha yote, tunapata nafasi ya kuona tuko wapi, kufanya tathmini na tuendelee mbele.
Ukiachana na matumizi ya mionzi kwenye sekta ya afya ambayo tumeizoea hapa nchini kwetu, teknolojia hii ya nyuklia sasa inatumika kwenye matumizi mbalimbali ikiwemo uchunguzi kwa upande wa usalama, skana za mizigo na magari, lakini kwenye bidhaa za watumiaji zenye mionzi. Sasa kutokana na kutanuka kwa wigo kwa matumizi haya ya mionzi kumejitokeza changamoto mbalimbali. Kwa hiyo serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Shirika la Kimataifa la Nishati ya Atomic IAEA tumeandaa mafunzo ya siku 5 ambapo sasa washiriki hawa kutoka nchi mbalimbali watafanya mawasilisho ili kujua changamoto ambazo wanazipitia kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia hii ya mionzi. Lengo ikiwa ni kujadiliana na kuongeza usalama kwa wafanyakazi, wananchi na mazingira kwa ujumla. Baada ya mafunzo haya ya siku 5, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na nchi hizi za Afrika tutakuwa tumejijengea uwezo na kujiamini, uwezo wa kujiamini kwamba sasa pamoja na kwamba tumeongeza wigo wa matumizi wa teknolojia ya mionzi, lakini tunajiamini kwamba wafanyakazi, watumishi na mazingira yetu yatakuwa salama pengine kutokana na madhara ambayo yangejitokeza. Lakini pia tutakuwa tunajiamini kwamba sasa tunakidhi matakwa ya kimataifa kuhusu udhibiti na ulinzi wa matumizi salama ya teknolojia ya mionzi.
Ni hayo tu yaliyojiri katika pande wa habari kwa siku ya leo. Asante sana kuchagua na kutazama taarifa hizi za habari. Nizidi kukukumbusha kwamba kambi ya upasuaji mdomo wazi inaendelea pale katika hospitali ya Malolo Tabora, na leo ni siku ya pili na itaendelea mpaka pale Ijumaa ya tarehe 24. Bila kusahau tukitoka pale Tabora tunaelekea Kahama. Wana wote wa Kahama na viunga vyake mjiandae kwa ajili ya kambi hiyo ya upasuaji mdomo wazi ambayo inafanyika bure kabisa. Mimi ni Pendo Golton, nikutakie jioni iliyokuwa njema.